Eneo la maji safi na salama tuna miradi mingi inaendelea na tumepiga hatua mzuri, lakini katika eneo la kutibu maji taka bado hatujafanya vizuri. Kwa mfano Dar es Salaam pale mji wote ule mpaka sasa hivi maji taka tunaotibu ni asilimia 10 tu. Tunao miradi sasa miwili inaendelea ambayo hiyo itatupeleka asilimia 40. Arusha nafikiri tukimaliza mradi mkubwa tutafikia asilimia nafikiri 30 ama 40. Kwa vile eneo hili bado ni changamoto, lazima ifike pahala baada ya kuwategemea makandarasi hawa kutoka nje, tuifanye sisi wenyewe hii kazi, na naamini tukiifanya sisi wenyewe hata gharama itashuka na tutaweza kupeleka huduma hii kwenye miji mingi sana. Mradi huu unaharimu takriban shilingi bilioni 27 na nusu. Sasa kama tungalifanya wenyewe kwa wataalamu wetu, naamini hiyo gharama ingalishuka zaidi. Sasa maelekezo yangu ambayo nimeshatoa kwa Arusha sasa hivi, na hapa tunajenga treatment plan hii au bwawa la kutibu mifumo ya kutibu maji taka. Lazima tuwe na injinia ambaye atakuwepo hapa masaa zote, sio injinia tu, lakini atakuwepo na technician mmoja awepo hapa. Wakimaliza hapa, kazi hii ikimalizika, na sisi tunaanza kwenda kujenga maeneo jengine wenyewe.